Lickman, kabla ya kuongeza neno jingine, mi nafsi yangu inaniuma. Najua siku hilo nilishangaa kwa nini nilikimbia. Najua unajiuliza maswali mengi sana, lakini ninachokiona mimi, laiti ingekuwa unakiona wewe, basi ingekuwa tayari umeshachukua hatua. Mi kuna kitu nimefikiria.
Ni jambo gani hilo? We Hamid, we Hamid.
Mke wangu, kama tulivyokubaliana, nakuomba uende nyumbani, sio tena unaondoka hapa baada ya kwenda nyumbani unaanza kupitia sehemu nyingine ambazo hazieleweki. Ni kwa muda tu, kutokana na hali yangu sasa hivi imekuwa ngumu, sina kazi. Nenda nyumbani kapumzike, kakae kwa muda, mambo yakikaa sawa utarudi, sawa?
Una wasiwasi basi. Wewe usijali, mimi tena nitakaa nyumbani, wewe ukipiga simu mambo yamekaa sawa, mimi nitarudi.
Hala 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 hala, mke wangu, ufike nyumbani nakujua wewe. Ngoja tuangalie wewe usafiri.
Hivi kuna kitu gani ambacho kinaendelea kwangu? Na kwa nini niambiwe maneno kama yale? Eti nikikataa kuwa na ukaribu na Fatrash, maisha ya mama yangu yanaweza kuwa hatarini. Kuna nini kinachoendelea na kushindwa kuona kwa kufumbwa na kutokuweza kuona?
Hello kipenzi, najua upo na mawazo lakini nahitaji kuona nawe, sawa? Kama hutojali lakini.
Baby, turudiane.
Hivi Wandema, mpenzi wangu, unaweza ukaniambia ni kwa nini upokei simu zangu kila nikikupigia?
Hasa hiyo simu hata ukipiga, niipokee nisiipokee, itanisaidia nini mimi?
Hivi unawezaje kunyanyua mdomo wako na kuniambia mimi maneno kama hayo?
Hasa na unapokaza hiyo sura, unahisi nitakuogopa au?
Sawa Wandema, mimi naamini tayari umeshampata mtu ambaye anakufanya na nijibu mimi maneno kama hayo, lakini nikwambie kitu kimoja, hakuna kitu kizuri kwenye maisha kama upendo na uaminifu na kumthamini mtu wako.
Nisikilize Alman, mapenzi ni hisia, na mimi sina hata chembe ya hisia na wewe, ile kidogo sina. Kwa hiyo ninachokuomba, ukiniona nione kama kituo cha polisi. Nadhani utakuwa umenielewa eh?
Wandema, ni wewe ambaye unanijibu mimi hivyo ama mbona sitaki kuamini?
Unatakiwa uamini tu baba, maana mimi Wandema maji yangu makubwa huyawezi. Kwa heri Alman.
Wandema, Wandema.
Roho inaniuma sana nikikumbuka yote ya nyuma, kisa masikini sana ndo kaamua kunidanganya. Ili giza giza ni zito nashindwa kuona, miujiza miujiza kanacha roho inasonona. Yaka.
Baby, alafu unajua kama mimi nakupenda.
Ndiyo naelewa.
Kwa hiyo usije ukafanya mambo yako, mimi siwezi kukukosa.
Acha nikwambie kitu kipenzi. Vipo vingi ambavyo naweza kuvikosa katika huu ulimwengu, lakini sio kulikosa penzi lako.
Kweli.
Kweli ndio, sasa uniamini?
Nakuamini mume wangu mtarajiwa.
Wow. Yaani moyo wangu umefarijika sana kwa kuniita mume wangu mtarajiwa. Alafu pia wewe ni sana ile almasi ambayo inang'ang'aniwa migodini. Yaani mimi ndo mtu pekee ambaye nimeikamata katika kiganja changu. Sitoiacha. Nitaendelea kuifumbata ili wabaya wasiweze kuiona.
Baby, turudiane.
Ni kitu gani ambacho nimekosea kwa Wandema? Hivi ndo Wandema yule ninayemjua mimi ama la? Lakini naamini siku hizi hakuna mapenzi ya kweli. Kama kuna mapenzi ya kweli,
Asante sana, nafurahi kusikia hivyo. Alafu
Alafu nini?
sasa mbona unadakia hivyo?
Sio lazima nijue sasa alafu nini eh?
Ndio subiri sasa, mimi nakwambia, au nisikwambie tena?
Niambie basi.
Alafu unajua kama sisi tumeendana?
Yaani tumeendana sana. Mpaka kuna jamaa mmoja anasema kwamba mapenzi yetu anayaona kila siku akiwa analala.
Asante, ndio maana mimi nakupenda.
Na mimi pia ndio maana napenda, lakini yule kaka yako yule, ipo siku nitakuja kumpiga bisu la tumbo aje anione mbaya mimi.
Yaani wewe hujui yule kakangu ninavyomchukia, simpendi. Hajawahi hata siku moja kunitakia jambo jema.
Ama nakutaka.
Hata hanitaki, lakini kila siku yani mimi na yeye huko nyumbani kila siku ugomvi.
Sawa. Yaani Fatras,
ni kwa nini ni mimi tu kila siku nimekuwa ni mtu wa kupigwa matukio tu? Sawa, naamini mapenzi ya kweli ni pesa tu, na ataingia kwenye 18 zangu. Tulia tuone sasa.
ukweli ni kwamba wewe ndio mwanamke ambaye umefanikiwa kuteka moyo wangu. Yaani tuseme moyo wangu umefungwa kufuli alafu funguo umezifuta kwenye bahari ambaye hakuna mtu ambaye anaweza kuenda zaidi ya wewe mwenyewe. Kwa hiyo please usiniumize moyo wangu.
Hai, mimi siwezi kukuumiza, labda wewe ndo uniumize.
Niambie kipenzi.
Mimi nataka uniambie maneno mazuri yale ulikuwa unaniambia siku zile.
Hujasahau tu.
Naanzaje sasa kusahau?
Aya sawa. Yaani faa. Naweza sema katika hii dunia hakuna mwanamke ambaye anaweza kunipa mimi furaha katika moyo wangu zaidi yako. Alafu wewe ndo mwanamke ambaye umenifanya mimi kusahau maumivu yote ambayo nimeyapitia. Na pia wewe ndo yule mwanamke ambaye unanipenda, unanijali na unanithamini. Raha ya mapenzi kumpata mtu ambaye anakupenda na kuthamini lako penzi. Naamini wewe ni sawa na nguo yangu ambaye naweza kuivaa pale ambapo watu wengi wanatamani kuona uwepo wangu. Alafu mapenzi yako kwangu yamekuwa makubwa kama dunia, siwezi kuimaliza.
Mbali mpaka Kibiti, wajenzi kwenye miti, ladha tunda tikiti amenipatia. Kama umri namba ndo basi nimefika.
Wewe mwanaume sijui nimekuweka katika kundi la watu aina gani. Laiti kama ningejua kama mashaka haya yatatokea, nisingekubali kuzaa na wewe.
Unanikosea sana Sheri. Hivyo nadhani mimi simpendi mtoto wangu, wala sipendi kumwona akiwa yuko kwenye maisha mazuri.
Lickman, usitake kunikumbusha maumivu makali ulionipatia. Unaweza kuniambia dhumuni la mimi kuwa hapa ni kitu gani?
Amnisikilize Sheri, mimi nakuahidi nitafanya kazi kwa bidii ili kuhakikisha mtoto wangu anaishi kwenye maisha mazuri. Kikubwa ninachokihitaji kwako ni muda tu,
Eti tunachokihitaji ni muda. Wewe mwanaume nakuheshimu sana. Usitake kujua upande wangu wa pili upoje. Sijui unanielewa?
lakini Sheri, haina haja ya kuongea yoyote, inhali hata mimi pia nahitaji kumwona mtoto wangu anaishi katika maisha bora.
Niko tayari kufanya kazi kwa bidii ili kuhakikisha mtoto wangu anaishi katika maisha mazuri. Lakini kuna muda unanikatisha tamaa, Sheri.
Maisha mazuri yepi? Maisha mazuri yepi ambayo unazungumzia wewe? Eh? Kama ungetaka kuishi maisha mazuri na mtoto wako, wewe ungepanga wewe, si ungekuwa na kwako? Usitake kunitibua nyongo wewe. Kwanza unanipotezea muda wangu, alafu singeweza kuongea upuzi ambao unaongea. Unanipotezea muda. Muone kwanza.
Mbali mpaka Kibiti, wajenzi kwenye miti, ladha tunda tikiti, amenipatia.
Lakini Sheri.
Kama umri namba ndo basi, nimefika kisiki, hata kwa majembe sing'oki, nataka tulia. Unatembea na roho yangu we ujue, umenifanya kupenda mtambue, ukiniacha utafanya niugue. Nimefika na moyo wako ufungue.
Ah, Shemsheri, habari yako?
Safi kwema.
Safi kabisa, naona hai hai
Nimetoka zangu huko kwenye matembezi.
nakujua zako. Sasa shemeji, unajua lengo la kukusimamisha hapa, kuna kitu nahitaji nikuambie.
Kitu gani?
Siku zote kubeba moyo wa mtu pasi kuwa na nidhamu au kuwa na msimamo kwa kile ulichojiandaa, basi huwezi ukavuna mema. Lazima utapata maumivu usiyoyatarajia.
Unamaanisha nini?
Kwa rafiki yangu Luqman, licha ya urafiki, yule ni ndugu ambaye sawa sawa tuliozaliwa tumbo moja. Anakupenda na anakujali. Kinachomrejesha nyuma ni kutokana na hali yake ya maisha, sio kwamba yeye anapenda kuwa katika hali kama ile. Anatamani akuhudumie, anatamani akupe kile unachokihitaji kwa wakati. Mpaka kufika hapa kwako, nahitaji msamaha wake. Kosa alilolitenda yeye, basi mimi ndo nalibeba, kwa sababu naamini wewe hauwezi ukaniangusha kwenye hilo. Tafadhali sana Sheri, anakupenda sana Luqman.
Kumbe unaongelea mbwa yule. Hivyo unajielewa kweli? Yaani umenisimamisha hapa kuja kuniambia maneno ya Luqman, mpuzi yule asokuwa na adabu. Eh? Mwanaume gani hajui kumhudumia mtoto wake, hajui mtoto wake kama anakula, kama hali, yeye kakaa tu kakalisha tu. Eh? Nisikilize, mimi siwezi kumsamehe yule mwanaume. Labda nimsamehe ajue kumlisha mtoto wake, kumvisha mtoto wake. Mimi roho yangu itakuwa nyeupe kabisa, burudani.
Unajua shemeji, na nalitambua hilo, lakini siku zote kutenda kosa sio kosa, bali unapolirejea kosa basi ndo umefanya makosa, kwa sababu umeshindwa kujifunza kwa kile kilichokutokea nyuma. Lakini kujikwaa sio kwamba ndo mwisho wa kufika safari yako. Shemeji, chukua kiatu chako, hata kama ni kibovu, kipe kampani na kilicho kizima, kuvikamata mkono mmoja na kuweza kusonga mbele, ili wapita njia wasikushangae. Mimi yule ni ndugu yangu.
Kumbe wewe na Luqman mpo hili moja. Kwa sababu haiwezekani wewe umtetee mwanaume mwenzio, na wewe kama ungekuwa na akili zako unajitambua kwenye akili yako kwamba unamtetea ndugu yako, basi ungekuwa na adabu, ungechukua mchele, ukachukua sijui sabuni ya mtoto afuliwe, ningekuelewa sana na ningekuona wewe wa maana. Na pia ingewezekana pengine ningemsamehe, lakini wewe na yule mpo hili moja. Unataka mimi nimsamehe ili endelee na mambo yake mengine. Simsamehe. Na unadhani yule pesa hana? Pesa anazo, anahudumia mademu wengine na hicho ndo anachokijua yeye. Yes, kashaona mimi kashanizalisha kwamba ndo sina maana tena. Mimi wengine wananihitaji hivyo. Unafikiri hawanipendi wanaume wengine? Wananipenda. Yule sio mzee wa kusema kwamba hawezi kufanya kazi. Yule ana damu zake zinamchemka vizuri na bado kijana mbichi, anaweza kufanya kazi na akafanya kazi vizuri na mtoto wake akala akashiba. Nikwambie kitu, usinipotezee muda wangu bure. Una kingine?
Roho inaniuma sana nikikumbuka yote ya nyuma, kisa masikini sana ndo kaamua kunidanganya, ili giza giza ni zito nashindwa kuona, miujiza miujiza kana roho inasonona.
Nyakati ngumu, nyakati ngumu, nyakati ngumu, nyakati ngumu.
Kijana, unafikiri mali inapatikana kirahisi rahisi tu? Pia siku zimebakia chache. Nataka utoe kafara kwa kile tulichokubaliana. Ndipo mtakwenda kinyume na kile mizimu kinachotaka, basi mtafukarika na umaskini, na umaskini utakuwa rafiki kwenu.
Hapana mtaalam, hebu nisikilize mimi basi, usiwe hivyo. Na mbona mipango yote ipo sawa, na natumai hivi karibuni kila kitu kitaenda vizuri kama tulivyopanga.
Baby, turudiane,